Naitwa Dr. Caroline Damian, ni mkurugenzi msaidizi Wizara ya Afya ninayesimamia huduma za hospitali.
Naam, tangazo linakuhusu tena.
Wizara ya Afya kwa kushirikiana na mikoa tume organize kambi maalum za madaktari bingwa wa Dr.
Cash, cash, cash. Naomba nieleweke ya kwamba tunaowaita sasa ni wale wa cash 223 mpaka 226 cash.
Samia kwa ajili ya kutoa huduma za kibingwa na ubingwa bobezi zisizopungua 12. Na kambi hizi zimefanyika katika kanda 6 nchi nzima, ambako tumekuwa na kambi iliyofanyika katika mkoa wa Tanga, hospitali ya rufaa ya mkoa Bombo, kambi imefanyika Geita, kambi pia nyingine imefanyika Ruvuma. Hizo zilikuwa ni katika awamu ya kwanza, na katika awamu hii ya pili tunafanya kambi katika kanda ya kati ambako ni hapa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro, lakini kuna kambi nyingine inafanyika katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Lindi na kambi nyingine inafanyika katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kigoma Maweni.
Ninaposema 223 namaanisha mpaka 26. Kwa maana hiyo 223, 224, 225 hadi 226 cash.
Kambi zote hizi zinatoa huduma za kibingwa na kibingwa bobezi kwa kushirikiana na madaktari bingwa walioko katika hospitali zote za rufaa za mikoa nchini, hospitali za rufaa za kanda, za taifa pamoja na hospitali za rufaa za maalum nchi nzima.
Kuna wengine unakaa na karatasi kwa sababu sijataja namba yako, lakini tambua anapoanza na anapoishia. Hizi za katikati namba yako ikiwemo, unahusika. Kwa 223, 224, 225, 226 cash.
Kwa hiyo wagonjwa wengi wamejitokeza kuendelea kupata huduma hizi ambazo kimsingi wamekuwa wakizipata aidha kwa shida ama kwa kutumia gharama nyingi.
Naomba muweze kuingia chap chap, naelewa. Haya, na bima pia 70 mpaka 75, kwa maana hiyo 71, 72, 73, 74, 75.
Kwa hiyo wizara imeona kuna umuhimu wa kuhakikisha kwamba huduma hizi zinawafikia wananchi kwa ukaribu na karibu na maeneo yao ya kazi. Kwa upande wa hapa Morogoro tuna madaktari bingwa wasiopungua 50 ambao wanatoa huduma hizi kwa wananchi.
Bima, bima naanzia 70.
Lengo kubwa la kambi hizi ni kufikisha huduma za kibingwa karibu na wananchi, ikiwa ni kipaumbele cha sekta ya afya. Lakini sisi wote ni mashahidi kwamba Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uwekezaji mkubwa sana katika sekta ya afya, katika kuwekeza kwenye miundombinu ya kutolea huduma, kuhakikisha uwepo wa madaktari bingwa na mabingwa bobezi, lakini pia kuweka vifaa vya kisasa vya ugunduzi na utambuzi wa magonjwa mbalimbali.
Tunaomba msimjibie mtu ili tuone hayupo tuite wengine. Kwa hiyo bima
Sasa uwekezaji huu kimsingi unatakiwa kutafsiriwa na wananchi kwa kupata huduma za kibingwa na ubingwa bobezi.
70, 71, 72, 73, 74, 75, 76 pia 77, 78, 79 hadi 80.
Kwa lengo kubwa ni kuwafanya wananchi basi waweze kupata huduma hizi sambamba na uwekezaji uliokwisha fanyika na serikali yetu ya awamu ya sita.
Bima,
Tunatoa wito kwa wananchi wote kuweza kufika katika kambi hizi kupata huduma ambazo ni za msingi na za muhimu sana, lakini pia wawe na utamaduni wa kucheki afya zao mara kwa mara.
onyesha kadi yako pale.
Tunaamini kwamba kambi hizi zitaendelea na tunajitahidi kuzifanya mara mbili kwa mwaka ili basi kuwafanyia urahisi wananchi kupata huduma za kibingwa.
Mimi naitwa Dr. Mkundu Daniel, ni mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa mkoa wa Morogoro. Leo tuna siku ya kwanza ya kambi maalum ya madaktari bingwa wa Dr. Samia Suluhu Hassan ambao madaktari bingwa ambao wamekusanyika kutoka mikoa mitano ya kanda ya kati, kuanzia mkoa wa Singida, mkoa wa Dodoma, mkoa wa Iringa, mkoa wa Morogoro pamoja na mkoa wa Pwani, na takriban jumla ya madaktari 50 ambao wamekuja kwa ajili ya kutoa hizi huduma za kibingwa katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Morogoro. Hii ni kambi maalum ambayo imeandaliwa na Mheshimiwa Rais kupitia Wizara ya Afya akishirikiana na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Morogoro Adamu Kighoma Malima pamoja na Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu Malumu. Na kambi hii kama mnavyoona imeanza vizuri, kwa maana kwamba madaktari wapo na watoa huduma wengine wote wapo, lakini pia tuna turnout kubwa sana ya wananchi. Mpaka sasa hivi ni saa 4 asubuhi na tuna zaidi ya wananchi 1000 wako kwenye foleni wanasubiria kuona na madaktari. Mpaka saa hizi tumekwisha kuona wananchi takriban 220 na tunatarajia kufikia jioni labda wanaweza kuwa wameongezeka labda hata kufikia 1500. Kwa hiyo sisi tunaendelea kujipanga kuhakikisha kwamba tunatoa huduma kwa haraka na wananchi wote wataonwa bila shaka.
Labda mnatarajia kuwafikia wananchi wangapi mpaka siku ya mwisho?
Matarajio yetu ya awali yalikuwa kwa kweli tulikuwa tumelenga wananchi kuanzia 2000 mpaka 4000, lakini kwa mwitikio tunaona unaweza kufika hata wananchi 7,000 8,000. Kwa hiyo sisi tutakuwa tunafanya review kila siku na wakati wa jioni na kuona tunajipangaje kwa ajili ya siku inayofuata. Na kama ikibidi kuongeza madaktari basi tutaendelea kuita madaktari wengine kutoka katika hizo hospitali nilizozitaja za mikoa mitano hii ya Morogoro, Dodoma, Pwani, Singida na Iringa kwa ajili ya kuongeza nguvu. Lakini kambi hii kama mnavyoona kwa kweli mwitikio ni mkubwa sana kwa wananchi kutoka katika maeneo mbalimbali ya hii mikoa mitano. Asante.
Kwa kawaida tabia ya kucheki afya ni nzuri kwa sasa wanawake, na hata ukiangalia kwenye kambi hii wengi ni wanawake. Na mara nyingi tunapoita kambi zozote zile za kucheki afya, mara nyingi wanaokuwa wengi ni wakina mama au wanawake. Lakini pia wengi huwa wanakuja wakiwa tayari wanaumwa, ambayo sio wakati mwingine sio hasa nia kubwa ya kambi hizi, kwa sababu ambao wako tayari wana magonjwa na wako kwenye matibabu tayari wana mfumo fulani wa matibabu, lakini mara nyingi tunalenga zaidi wale ambao wanadhani ni wazima na hawajambo, ili wachekiwe na kama kuna changamoto zikigundulika basi zitibiwe. Madaktari bingwa of course wata manage au wata handle kila case itakayokuja, lakini ni washauri na kuwahusia Watanzania wenzangu kwamba ni muhimu kucheki afya kabla hujaugua, ili kwamba kama kuna changamoto igundulike bado mapema na iweze kutibika kirahisi kuliko kusubiri ukishaanza kuonyesha dalili za ugonjwa ndipo unakuja hospitali. Wakati mwingine unaweza kukuta mtu ameshachelewa na ugonjwa umeshaenda mbali sana.
Elizabeth Fulaisha, nakaa Chamwino, na wewe nenda hospitali. Lakini utakapotoka pale unaenda kwa hospitali una kitu chochote, watakwambia dawa tutakuandikia hizi hapa, nenda kanunue, hela una. Kwa hiyo kitu kile kinasababisha watu wengi wanaogopa kuja hospitali. Wengine wanaogopa kuenda kujitambulisha tu, kusema ngoja, labda wanakuwa na oga fulani kwamba labda wataniambia nina ugonjwa fulani au watasema nina ugonjwa fulani. Kwa hiyo ni kitu hicho mojawapo wanaogopa vile vile. Hakuna watu ambaye wakuwa kuwashauri vizuri. Labda tungeomba serikali itusaidie, wafanyakazi wafanye kufuatilia kama hivi, kama kuna sisi tunakaa Chamwino, kuna binti mmoja amekuja kutufuatilia, jamani, twende hospitali mkapime, wewe unaumwa nini, utaenda kueleza huko, basi unapata mwongozo wa kuja kujieleza.